Baada ya kumalizika hapa sare ya 0-0, JKT Tanzania wakiondoka na sare kwenye uwanja wa nyumbani.
A tactical masterclass kutoka kwa Mwalimu Ahmed, na imekuwa kama ni wiki nzuri vya makocha wazawa. Tulianza pale CCM Kirumba, Mwalimu Minziro na Pamba yake, performance bora sana, wakashinda dhidi ya Azam FC, na leo Mwalimu Hamadi Ali. Nafikiri Yanga before mechi niliwaambia kwamba leo kuna mechi ya kucheza. Yaani leo haiwezi kuwa kama mechi ya Ken Gold, haiwezi kuwa kama mechi ya Tanzania Prisons, Mashujaa, Kagera Sugar. Leo ilikuwa ni lazima walete A game yao. Lazima wawe kwenye kiwango ambacho hatujawahi kukiona msimu huu karibuni, ndio waweze kushinda mechi ya JKT Meja Jenerali Isamuhyo. Hii mechi ingeweza kuchezwa hata mwezi mzima. Kwa hali ilivyokuwa, hii mechi ingeweza kuchezwa mwezi mzima na still matokeo yangeendelea kubaki ni hayo hayo. Defensively JKT, oh, fantastic. Yani ilikuwa sio mchezo, watu wamefanya kazi. Uliona walichokuwa wanafanya Yanga sometimes mpaka baadaye walibadilisha wale mawinga. Walitoa seti ya mawinga wakaingiza seti mpya ya mawinga. Umeelewa? JKT, mawinga, mafullback wale Karim mwanzo alianza na George. Mwalimu baadaye akamtoa George akamuingiza Gado. So umeelewa? Nyota wa mchezo hii leo alikuwa Wilson Nangu Cannavaro. Huyo mtu sio mchezo. Yaani huyo mtu kama ulimbo, mipira yote inakuja kwake. Sio, umeelewa? Scouting ya nchi yetu sometimes inatusuta kwa sababu Nangu ametoka timu ya championship. Timu ya championship ya TMA. Umeelewa? Lakini uliona strikers wao Dube alipata nafikiri one shot of target. Si ndio? Mpira mmoja tu Dube alipiga nje. Lakini JKT defensively walikuwa fantastic. Vita ya Karim na Mzize, unaweza kumuona Karim kama na mwili mdogo hivi. Lakini Mzize alishindwa kabisa. Baadaye aliswap. Mzize kaenda kule, Pacome akaja huku. Karim yuko pale pale. Sio, umeelewa? Lakini walikuwa superb. Kulikuwa hakuna makosa. Midfielders katikati ulikuwa unaona mwalimu mwanzo alianza na Msengi pamoja na Machezo. Baadaye Msengi kidogo akaonekana kama tanki lake limeisha, akaingia Maka Edward, sio, umeelewa? Lakini ulikuwa unaona kulikuwa hakuna njia ambayo Yanga walikuwa wanapita. Walikuwa out of idea. Ndio maana pale mwanzo nikasema hii mechi ingeweza kuchezwa hata miezi mitatu na sili bado matokeo yangeendelea kubaki ni yale yale.
Mzee wa Jambia, umeainisha vizuri mchezo kiufundi.
Yeah.
Unaweza kusema JKT katika mchezo wa leo alikuwa bora kuzidi Yanga?
Kabisa. Kabisa. Ilifika hatua Yanga walikuwa hawajui nini wafanye. Out of idea. Njia za katikati zilikuwa zipitiki. Pembeni ndo kabisa. Labda huu uwanja ungekuwa angani labda, sio?
Angani kwa maana ipi?
Yaani ungekuwa hapo somewhere angani hapo. Sio? Ndo angeweza kupita. Lakini JKT walikata njia zote. Zote. Na ulikuwa unaona energy level yao hii mechi hata ingeongezwa dakika 90 nyingine bado walikuwa na uwezo wa kucheza.
Sawa Huruma, tumeona leo kocha ameopti kuanza na Chama na game nyingi zenye intensity, lakini pia tight marking. Mara nyingi tumeona Chama amekuwa hawezi kuweza kuhimili. Nadhani kocha aliangalia nini kwa Chama na akamweka anze mechi?
Labda tu alitaka kuwa tofauti. Yaani kwamba mwalimu aliyopita alikuwa mpi nafasi sana Chama, leo nianze na Chama, Azizi aanzie nje. Labda tu hicho ndo ambacho alitaka kuonyesha. Lakini in terms ya kile ambacho wanakileta kiwanjani, nafikiri mchezaji ambaye angeweza kuwapa Yanga matokeo leo ni mchezaji ambaye hayuko Yanga. Kwa namna ambavyo JKT walikuwa wanacheza. Mchezaji ambaye angeweza kuwapa Yanga matokeo leo Huyo mchezaji Yanga hawako naye.
Nani Chasani?
Hayupo.
Ikangalombo.
Sijui yani hayuko hata Yanga mchezaji. Ingangalombo si yuko Yanga? Huyo mchezaji hayuko Yanga. Umeelewa? Hakuna chochote ambacho Yanga wangeweza kufanya leo na wakaondoka na matokeo ya ushindi. Umeelewa? Na hiyo ndo heshima ambayo JKT wanataka kuitengeneza kwenye uwanja wao. Kwamba mwisho wa siku ukija Meja General Isamuhyo ujue huji kuchukua alama. Yaani lazima ujue kwamba kuna mechi unakuja kucheza.
Nadhani kocha Hamdi Miloud ameanza ku inject falsafa zake kama alivyosema. Haida leo Yanga alivyocheza, unahisi kwamba ameanza kugusagusa mifumo yake ama amekuta tu ile
Angetudanganya. Yaani hata kama Yanga angeshinda leo alafu watu waambie Yanga ameshinda kwa njia zake yeye, angetuongopea. Umeelewa? Kwa lazima leo timu lazima imsaidie. Na hata kocha aliondoka Ramovic bado tulikuwa tujamuona yeye kwenye timu. Timu ilikuwa inashinda zaidi kwa falsafa na njia za Gamondi. Kwa hiyo bado nilikuwa naamini hata kama Yanga ikitokea wakibahatika, nilikuwa sioni kama wanaweza kashinda. Yaani kama ikitokea wakibahatika kushinda mechi ya leo, ilikuwa ni kwa sababu ya tayari patterns ambazo Gamondi alikuwa tayari amezitengeneza kwenye kikosi.
Tuzungumzie sasa mbio.
mbio za ubingwa unazionaje sasa, kwa sababu Young Africans amefikisha pointi 2 na mtani wake kesho anacheza na Tanzania Prisons, na maana hesabu za ubingwa msimu zikoje?
Nafikiri tutaenda hivi mpaka mwisho wa msimu, kwa sababu katika mahesabu ya Simba hii ni aina ya mechi ambayo ilitegemea kwamba Yanga lazima ataangusha alama. Sio, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri tutaenda hivi mpaka mwisho wa msimu. Simba kesho atamfunga Tanzania Prisons, atarejea kileleni.
Una uhakika?
Atamfunga.
Atashinda Simba kesho.
Kwa nini unasema hivyo? Prisons ana hali mbaya sana kule chini.
Atashinda. Wanasema big teams always bounce back, si ndio? Ukiangalia kwenye mechi iliyopita ya Fountain, Simba hakupata pointi 3. Lakini vipi kuhusiana na performance? Performance ilikuwepo. Performance inakuahidi kwamba hao mechi ijayo wana uwezo wa kushinda, sio? Kwa hiyo ninachokitegemea kwamba Simba kesho ata bounce back, atarejea kwenye njia za ushindi na atarejea kileleni.
Ubingwa unauonaje? Au uko utasubiri baadaye sana?
Bado mbio ni ngumu na nimesema nafikiri tutaenda mpaka hivi mpaka mwishoni mwa msimu. Yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.